Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono yetu na mshike jirani yako, mwambie ubarikiwa na Bwana Yesu. Hapo tena umshike, mwambie mpendo, ubarikiwa na Bwana Yesu. Mwambie unajua iko jioni moja ya ajabu ambayo Mungu amekusudia mema kwa ajili yako. Hapa kinaitwa kituo cha Mungu ni Mwema, na tunaamini leo Mungu anaenda kukuonyesha wema wake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamwabudu Mungu. Serikali yetu ya mtaa, serikali yetu ya jiji, salama ametia baraka zote kwamba tuwepo hapa. Kwa kama na msifu, msifu tu Mungu maadamu huvunji sheria. Jina la Bwana libarikiwe. Sio mhubiri mimi, hebu nimwombe amshukuru Mungu wakati mhubiri anajiandaa kufika.
Bwana Yesu mwema, mtakatifu uliye hai uliye juu, tazama ni wakati wa magharibi. Tazama mtumishi wako anakwenda kusimama, anakwenda kunena habari njema, habari za uzima. Ninaomba Bwana Yesu ukampande kama mwanapunda, ili akanene maneno yako Mfalme. Achilia baraka zako Mungu na uwepo wako Baba, tembea katika viwanja hivi, kila mmoja najua umemkusudia yaliyo mema Bwana. Ndivyo Bwana Yesu, kupitia neno lako la uzima likafanyike uponyaji Mungu kwa kila mmoja. Asante Mungu, asante mwaminifu, mtumishi wako namweka mikononi mwako katika ulinzi ulio wako, nikiomba na kushukuru. Amen.
Anasema na jina kwanza, ndiye anaenda kukaa.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano. Kwa jina naitwa Mika Mwambuya, ni mchungaji pia ni mwinjilisti, niko pale Marisi. Asante.
Watasalimia wewe ni bonge la nyama, wewe hawaja kufahamu. Ngoja na kuna watu wengine salimia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Mama mchungaji Nikodemu, tuko pale Mwangonela TAG. Mungu awabariki sana.
Mwangonela ni Mwangonela tu, Mwangonela alikuwa ni wapi? Alikuwa mwenyekiti wetu wa mtaa.
Amina. Tumetokea pale TAG.
Jina.
Majina.
Mama nani?
Mama mchungaji Nikodemu Mwahangila.
Haya, hao wasalimie kwa pamoja, wako wapi na wao?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Boaz Edmund Mwanawalaya. Mimi nimetokea hapa, lakini sasa tunamtumikia Mungu, tuko pale Yera Mbata.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lea Boaz Edmund Mwanawalaya. Tuko Mbata, tunamtumikia Mungu, ni watoto wa mahali hapa. Mungu awabariki.
Naitwa William Mwabanga ai maarufu Bonge la Neema, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka maeneo ya Frelimo, na wakaribisha karibu sana.
Basi hebu makofi yako ya nguvu kwa Bwana Yesu. Karibu sana.
Amen. Inua mikono yako juu, tumpe Yesu makofi mazuri. Hayatoshi, tuongeze tena makofi mazuri mazuri mazuri. Amen. Tukubaliane kitu kimoja, tukubaliane. Bwana asifiwe. Wale mlikuwa mnachukua video wakati wanakwaya wanaimba, naomba mwe mnachukua video wakati nahubiri. Wote wenye simu kubwa msogee hapo, mliokuwa mnachukua video naomba mje hapa.
Hiki ndo cha muhimu kuliko mlichochukua. Naomba msogee hapo na simu zenu. Lakini pia nimefundisha kwaya tangu mwaka 96, nafahamu tabia za wanakwaya. Hivi wengi tu walishachomoka, walishaondoka. Nasikitika kwamba mbingu zinakuwa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaone wale wenye simu alafu tuendelee. Baba, Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa kibali, Mungu akubariki. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mtumishi pale Bonge la Neema, ni muda mrefu nilikuona, nimekukumbuka unapofika hapa. Mungu akubariki. Wenyeji wetu mbarikiwe sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tikisa jirani yako kama ni yeye, labda atakuwa ameondoka. Kama ni yeye mtikise, alafu mwambie uwe na amani rafiki, asiogope chochote, Mungu yupo. Amen. Nishukuru kwa nafasi hii kupata neema hii kusimama mbele yako, na niwashukuru pia viongozi wangu walionipa nafasi nisimame kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu umekimbia sana, niwe na maandiko kama matatu niyasome. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, naanza kusoma mstari wa 5. Anasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagharia kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kitabu cha Zaburi ya 89, Zaburi ya 89 mstari wake 48, anasema hivi, anasema, ni mwanaume gani atakaishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Narudia, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Ni mwanaume gani? Hilo ni swali linaulizwa. Kitabu cha Isaya 35, naanza kusoma mstari wa 8. Anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, na huzuni na kuugua zitakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Mungu. Mungu amewaumba wanadamu, wameongezeka juu ya uso wa nchi, wamekuwa ni wengi, lakini Mungu anasema walipoongezeka, kila mwanadamu mawazo yake yakawa ni mabaya, kila mtu akawa na mawazo mabaya, hakuna aliyewaza mema juu ya Mungu. Na lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni kwamba tu amwabudu, ni kwamba tu amtumikie Mungu. Lakini wanadamu walipozidi kuongezeka, wakajaa usoni pa nchi, kila mwanadamu mawazo yake akawa ni mabaya. Ndipo Mungu anasema kwenye mstari wa 3, moyo wangu hautashindana na mwanadamu niliyemfanya juu ya uso wa nchi, nitamfutilia mbali mwanadamu na mnyama Kwa yeye ni nyama tu, sitashindana naye. Mungu anasema akaghairi kwamba amemfanya mwanadamu aliyemweka juu ya uso wa nchi, alimweka tu ili amwabudu, lakini wanadamu wamegeukia kwingine, mawazo yao hayako na Mungu tena. Kila mwenye mwili amejiharibia njia yake, ameelekeza mawazo yake pasipopasa. Na Mungu anasema kahuzunika moyo, akafadhaika. Kwa nini? Mwanadamu niliyemfanya kwa mfano wangu, anasema kwenye sura ya Mwanzo, sura ya kwanza, anasema mwanadamu akamfanya kwa sura yake, na tufanye mtu kwa sura yetu ambaye atafanana na sisi. Lakini walipoongezeka wakawa wengi, wakajaa usoni pa nchi, kila mtu akageukia njia yake mwenyewe, kila mtu akafuata anachokiona mwenyewe, akaacha kumwabudu Mungu. Ndipo Mungu anauliza swali, anauliza hata jioni ya leo, je, ni mwanadamu gani atakayeishi miaka mingi ajiponye, ajiokoe na mauti, ajiponye na mkono wa kuzimu, ambaye hataonja mauti ni yupi? Anauliza Mungu. Hata jioni ya leo anauliza, mwanadamu yupi kati yetu? Ni mwanaume gani atakayejiponya nafsi yake, ambaye hatagusa mauti, atajiokoa na mkono wa kuzimu? Hayupo, hayupo, nakwambia hayupo atakayejiponya nafsi yake. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hayupo atakayejiponya na mkono wa kuzimu, atakayejiokoa nafsi yake hayupo. Mungu amekataa, amezuia, hayupo hata mmoja. Lakini Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu, akamwambia tengeneza safina, utengeneze safina ya mti wa mvinje, ukafanya na vyuma ndani yake. Akapata neema kwa Mungu. Jioni leo umepata neema, jioni hii umepata neema, wewe umepata neema kwa Mungu. Mungu amekupa neema, amekupa neema. Hey, haikuwa rahisi uwepo leo. Wako wazuri kuliko wewe, wenye fedha kuliko za kwako, wenye maumbile mazuri kuliko ya kwako, lakini umepata neema. Hata usikie Injili, sikia habari za ufalme wa Mungu, usikie habari za ufalme, umepata neema ya Kristo. Kama Nuhu akapata neema, akapata neema. Mungu anauliza ni nani? Ni mwanaume yupi atakayejiokoa nafsi yake halafu ajiponye na mkono wa kuzimu? Anauliza kwa sababu anaona wanadamu wote wamegeuka, hawamfuati Mungu. Kila mtu amegeukia njia yake, anafuata anachokiona, anafuata maisha yake mwenyewe, anafuata njia zake mwenyewe. Mungu anasema sitashindana na Mungu hakushindana na wanadamu. Anamwambia Nuhu, ingia wewe kwenye safina uliyotengeneza wewe na wanao na watoto wako, chagua na wanyama nitakao kuelekeza, waingie kwenye safina. Akapata neema. Na jioni leo uko miongoni, upate neema, uingie kwenye safina ya Kristo, uingie kwenye safina upate neema. Iko neema juu yako, iko neema jioni leo, iko neema jioni leo. Uingie kwenye safina, ujiponye nafsi yako, ujiponye nafsi yako. Nuhu alipoingia kwenye safina, heri kama ni tukio la ajabu. Alipotoka kwenye safina akasema, sasa nitatoa sadaka, nitampa Mungu shukrani, nitamshukuru Mungu aliyenitoa kwenye mauti. Nimepata neema niache uzao, nimepata neema nimsazie Mungu uzao. Akapata neema, akatoa na sadaka. Ndipo Mungu anatamka maneno mazuri, anasema maadamu nchi idumupo, sitaiharibu tena dunia. Majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Kumbe Mungu akikufurahia anatamka neno, anatamka neno juu yako.
Anatamka kitu juu yako. Akisha furahi Jehova anatamka neno juu yako.